Esanga tona emani amunjale beni.
Maji unatamani na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Naam, au jambo na karibu mpenzi mfuatiliaji wa channel ya JoFa Media. Ikiwa uko salama salimini popote ambako unaendelea kutazama na kutufuatilia na kualika kunafuata habari zetu za leo ambazo tutakuanzia na habari moja toka tarafa la Fizi ambako mwanamama Chakubota mwenye asili ya Fizi alitoroka mikononi mwa watekaji nyara usiku wa Jumatatu ya Agosti 14 mwaka 2023 msituni Mulongwe, groupment ya Watombwe, sekta ya Mtambala katika tarafa la Fizi ambako alikuwa akitumiwa mwezi mmoja na wiki mbili sasa. Mwanamke huyo ambaye ni mke wa askari wa cheo cha luteni wa pili ametekwa nyara tangu Julai 6 mwaka 2023 katika kituo cha Fizi nyumbani kwake alipotaka kujisaidia haja ndogo. Kwa mujibu wa mwadhiriwa ambaye amethibitisha taarifa hii, asema kwamba alifanyikiwa kutoroka huku mlinzi wake akiwa kwenye usingizi wa fofofo na akiwa na silaha zake tatu. Mwanga huyo ameongeza na kusema kwamba lengo la watekaji nyara halikuwa lingine bali kutafuta fidia kutoka kwa mamlaka ya kijeshi ya kikosi ya 2202 kilichoko Baraka. Na huko Rutshuru ni kwamba idadi ya waasi wa M23 na RDF yazidi kuongezeka huko Busanza Tongo Mirindi tangu Jumapili ya tarehe 13 Agosti mwaka 2023. Ongezeko hiyo imewapelekea raia wengi kuyahama makazi hao na kukimbilia nchi jirani ya Uganda na wengine Binza kwenye milima ya Rutezo. M23 wameweka kambi yao kubwa kwa ajili ya kuwachunguza wakahaji wa Karambi, Rubara na Kisinza huku wakiishi kwa woga mkali wakihofia usalama wao. Eme Mukandamusa ni kiongozi wa huko Rutshuru, notable kwa lugha ya Kimombo, amekamilisha taarifa hii huku akisema pia kuna watu wawili waliotekwa nyara na waasi hao wa M23 wakidai raia hao wawili wanazungumza na kikundi cha wazalendo ambacho ni kama ni wapinzani wa waasi wa M23 pamoja na RDF. Eme Mkandamusa.
Wa rebelle terroriste wa M23 ambao walikuwa wanapata mafunzo kwenye Kanyangambi, Rutshuru Sandre, Goshene, Bunagana na Chanzu Runyoni waliweza kukuwa deploye kwenye linye za froza mingi. Ni kusema waliweza kuwa deploye wengine Tongo, wengine kwenye axe ya Busanza. Na huku Busanza plus de 15 localités saizi zimejaa wa militaire wa rebelle wa M23 wakishindikizwa na jeshi ya Rwanda. Na hii inaonekana kutokana na Jumajana ambapo wazalendo waliweza kunasa wa askari wa Wanyarwanda wanne na wakaweza kuwatia kwenye mikono ya jeshi yetu ya taifa. Kwa hiyo ndiyo M23 imeweza kurenforcer kwenye hiyo groupement ya Busanza, na hapo ni kukuya kusumbua wazalendo ambao wako napigana kote ya FARDC. Ni kusema tunaomba wazalendo mkuwe macho, muungane mkono kwa mkono ili muweze kupiga hizo enemi ambazo zinakuja kukosesha tena amani usalama. Masomo ilikuwa inataka kuanza kwenye groupement ya Binza, lakini hii vita ikikuja itakuwa kama itaperturber tena kila kitu. Ni kusema tunaomba vigilance kwa wazalendo, na vile vile tunajulisha kama migini mingi imeweza kukua pie na hawa wazalendo. Watu wengi wamekuwa arrêtés arbitrairement, wengine wamepigwa fimbo, manyumba zimekuwa pie, manyama kama vile kuku, mbuzi, nguruwe zimekuwa pie. Chef mmoja kwa jina la Daniel na mwingine mtu ambaye alikuwa na kioski yake wamenaswa ikiwa wakishtakiwa kama walikuwa wana collaborate na wazalendo. Ni kusema tunaomba wa vijana wakuwe na vigilance kwa sababu wa vijana ambao wanakuwa na umri wa miaka 15 kupanda wamekuwa cible sana ya watu wa M23, wanauawa, kupigwa na kufungwa kiolela. Ni kusema Tunajulisha kama watu wengi kutokana na hii surmilitarisation ya M23 mwile zone ya Busanza, watu wamekimbia Uganda na wengine Binza. Tunaomba government yetu iweze kumultiplier strategie ili ya kuweza kupigana na hao watu wa M23 na waweze kuwarudisha. Cessez-le-feu haitatusaidia kukitu, ni kusema kama ni vita wapigane, tujue nini itatokea mwisho, lakini kubaki wakionana hivyo ni raia wanaoteseka tu tarafani Rutshuru.
Tukisalia tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba mkuu wa vikosi vya ardhini na jeshi la Uganda UPDF Luteni Jenerali Kayanja Muhanga ameingia nchini DRC kwa ajili ya kutathmini hali ya operesheni za muungano wa jeshi lake na lile la FARDC dhidi ya waasi wa ADF. Mwandishi wetu Molelwa Msekedide ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mkuu huyo wa vikosi vya ardhini vya jeshi la Uganda UPDF, Luteni Jenerali Kayanja Muhanga amewasili mjini Beni Jumatatu ya tarehe 14 Agosti mwaka huu wa 2023 mnamo saa za adhuhuri. Kwa mujibu wa msemaji wa operesheni za pamoja, ikiwa ni muungano wa jeshi la Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF, Luteni Kanali Mark Azukai amesema kuwasili kwa jenerali huyo ni kuja kutathmini hali ya uchapaji kazi wa vikosi vyao vinavyopatikana kwenye ardhi ya Kongo sehemu za Beni, haswa kwenye bonde ndefu la Mwalika, ikiwa ni apatao miaka miwili hivi sasa tangu majeshi hayo mawili yashirikiane mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa operesheni zilizopachikwa jina la Operesheni Shujaa, wakiwa na malengo ya kuwasaka waasi wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi, likijulikana kwa sasa kama vile kundi la kigaidi la MTM, wanaotuhumiwa kuwaua maelfu ya Wakongomani wasiokuwa na hatia yoyote ile kwa muda wa apatao miaka 9 sasa, huku mashariki mwa nchi hususan sehemu za Beni mkoani Kivu ya Kaskazini na huko Irumu mkoani Ituri. Nikiripoti kwa niaba ya The JoFa Media kutoka Beni, mimi ni Molelwa Msekedide.
Wakahaji wa wilaya ya Beni wanaoathirika na uhalifu wa ADF huko mkoani Kivu Kaskazini, haswa wale wanaoishi sehemu za Mwalika, Bashu na Karuruma, wajazwa na furaha na kupokea ujumbe wa muungano wa kijeshi FARDC na UPDF kwa kuwasili maeneo yao. Kwa mara nyingine tena, mwandishi wetu Molelwa Msekedide amerejea tena na taarifa kamili.
Bila shaka wakaaji wa wilaya ya Beni, haswa wale wanaopatikana sehemu za ukingo wa bonde la Mwalika, sehemu za Bashu kama vile mtandao wa barabara ya Kasindi hadi Butembo kupitia njia ya Karuruma, wamefurahi kuona ujumbe wa muungano wa kijeshi ikimaanisha jeshi la Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF kuwasili maeneo yao baada ya kusumbuka kwa muda mrefu na ADF. Mashirika ya kiraia mahali hapo upande wao yalianza kutoa historia ndogo ya jinsi ADF wenye asili ya Uganda ilipoingia sehemu hiyo na kujifanya kama wenyeji na kuota mizizi kabla ya kuanza mauaji ya raia wa Kongomani wasiokuwa na hatia yoyote.
Kwa historia tunajua kama ADF aliingia hata mbele mbele kidogo, lakini hapo karibuni ADF alipanga kunako maeneo za Mwalika, na huko alitumikisha, alijigamba, akajifanya mwami, kwa njia zingine akalima shamba. Wakati ilipofika tukaanza fanya enquête zetu za société civile kuweza kufuatilia, na tukakuya kuta ameanza kutumikisha raia kwa ajili ya kumupa chakula aende akauzishe na kisha mletee pesa. Saa zingine aweze kutumikisha vile wa taximan awabebeshe vitu na vile wamletee. Alors akajifanya rafiki ya watu wengi, alijifanya rafiki, lakini kwa muda kidogo tukaweza gundua gisi kuna wale ambao wamejua kwa uhakika gisi huyo adui iko kwa hii maeneo za Mwalika. Baadaye adui akaendesha sasa kuanja ingia kwa maeneo za barabara kwa kuchoma mitogari, saa zingine kwa kupanda kwa kuua raia, hata kiwango akadéborde kufika même plus Kutoka kunako Parc National ya Virunga anadeborde zaidi ya 10 km, zaidi ya 13 km.
Akichukua masemi mbele ya wakaaji wa Karuruma, mkuu wa majeshi ya ardhini nchini Uganda Jenerali Kayanja Muhanga hakukosa kuchambua hali ya uchapaji kazi wa vikosi vya tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO, akisema kuwa wameshindwa kuchapa kazi basi hawana budi kuondoka.
Ya Chabi wamefunga kambi ya UN ya Kamango wamefunga, ya MONUSCO Kamango wamefunga, yani hawana kazi. Mutwanga wamefunga kambi yao, yani haina kazi. MONUSCO ya Chabi imefunga, hawana kazi. Si ndio tumefanya? Ndio hiyo. Kama kuna ingine hapa wataifunga hiyo, mimi nawaelezea Mwalika, tunaenda kuwamaliza hao, tunaenda kuwamaliza kabisa kabisa kabisa. Hiyo tutafanya kama tukifanye Fardc na UPDF na nyinyi wananchi, nyinyi ndio macho yetu, ndio mtakuwa mnatuelezea, mnasema kuna mtu mbaya hapa. Kwa ajili watu ambao tunapiganisha ni watu ambao wanasema wao kama Waislamu ndio wanafaa waishi duniani hapa. Wanasema kama uko Catholic, kama uko Protestant unafaa kukufa. Hiyo ni siasa ya haki.
Jenerali huyo aliendelea kusema akihakikishia raia kuwa kuhusu ADF, licha ya uhalifu ambao wangali bado wanaendelea kutenda kwenye baadhi ya maeneo, bila shaka watawasaka hadi mwisho.
Hata ingawa walitaka kutuvuta nyuma, wakaenda Uganda wakaua watoto ya shule. Mlisikia hiyo? Ndio. Walichoma watoto ya shule huko. So wakati tumekuja sasa Mwalika, na hapa ni lazima waondolewe. Wasipoondoka tutawamaliza.
Tupige mikono.
Nimekuja kukutana na majeshi ya UPDF na Fardc, makamanda hapa Mwalika, ili tuone namna kuendeleza vita tena mbele. Nasikia kuna mtu ambao wanaita Abu Wakasi, iko kama Mwarabu. Nasikia ndiye ametuma ka group kadogo kakasiniki kakaenda Mpondwe Uganda kakaua watoto ya shule. Alafu kuna mwingine wanamuita nani? Amigo. Iko na contacts mingi humu, ndiye anatafuta chakula, ndiye anatafuta kila kitu. Huyo na yeye tutamuua. Kama hapana ondoka kutoka hapa atauawa. Abu Wakas na Amigo tutawapiga, tutawaua hapa.
Aidha, raia wamepongeza operesheni za muungano huo wa kijeshi kwa kufukuza adui kwenye ngome zao za karibu na wakaaji.
Na tamu tunasikia kama mumesukuma hata adui kwenye ngambo za Mwalika, na hata wachache ambao wangali pale wako na debandade, ni wako wanakimbia. Na kwa hii, kwa niaba ya Nzanzu Kasivita tunawapigia accent UPDF na FARDC hata na services zingine za la polisi. Kazi kubwa kabambi ambayo mko mnafaa ni yule ambaye aliwatuma mumufikishie shukurani za population yetu ya Bashu, Karivuli na mahali pengine ambao mko mnatumikia.
Kuhusu dalili za usalama mdogo leo, tayari Bwana Kakule Muse Crispe anayesimamia ukarabati wa barabara kutoka Butembo hadi Kasindi kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda ametangaza kuanza tangu sasa mpango wa kazi za ukarabati wa barabara hiyo.
Kwa kutengeneza barabara tutaungana kama mtu moja, sisi wote tuende kwa barabara sasa tuanje tengeneza. Ningelipenda kwa siku ya leo tuanje hiyo mpango, tupange programu kama tutaanja namna gani.
Hatimaye askari wa vikosi vya majini kutoka muungano wa kijeshi walianza maonyesho kwenye mto Semuliki huko Karuruma. Nikiripotia The JoFa Media toka Beni, mimi ni Mwalelwa Msekedide.
Na ni kupitia ripoti ya mwenzetu toka huko Beni ndipo tunafikia mwisho habari tulizokuandalia leo. Nikukushukuru wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Shukrani zangu ziendee chumba cha uhariri ambacho kilichofanya kila chiwezekanacho ili habari hizi zikujie salama salimini, nikikualika pia kwende kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wako wa Instagram, Facebook pamoja na YouTube ukiandika The JoFa Media. Banza Alain Tarsisi ni msomaji wako wa siku ya leo, nikikutakia halamsiki.